Bwana Yesu asifiwe sana. Mtumishi ameongea juu ya malango. Nataka kuyatia nguvu kidogo kwa sababu I'm laying a foundation. Bwana Yesu asifiwe sana. Ameongea juu ya malango. Unakuja kanisani, unapata watu ni kuruka, ni kudansi, ni kumwimbia Mwenyezi Mungu. You are just there. You look like a foreigner. You look like a stranger. Ni wangapi wanajua ya kwamba katika maabudu Mungu anatenda miujiza, anatenda na ishara? Mkono juu. Hili ni lango la praise and worship. Whenever you stand praising God, whenever you stand hearing from God, Mungu anashuka, watu wanafunguliwa, wagonjwa wanapona katika sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu mwingine ako hapa anangojea yeye tu, anasema anataka pastor aniombee. Let me tell you, maybe your miracle is not going to come from prayers. Your miracle is going to come through praise and worship. Tumeona watu wakibarikiwa through praise and worship. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeona watu wakibarikiwa kutokana na matoleo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua kuna watu wao tu walifundishwa ya kwamba mimi kwenda kanisani is a matter of praise, is a matter of worship. Pastor akikuwekelea mkono ndipo nitapokea baraka zangu. Hapana. Ukiingia hapa kanisani, mheshimu Mungu pamoja na matoleo yako. Katika matoleo, Cornelius alibarikiwa aje? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika hali ya kusimama na kazi ya Mungu, ni malango imefunguliwa kusudi wewe na mimi tukutane pamoja na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wewe ikifika wakati wa kutoa leo, unahesabia hapa. Malaika wa kukubariki anapita. Miaka nenda, miaka rudi, uko kanisani. Namngoja Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninafanya nini? Ninamngoja Mungu. Utamngoja Mungu, malaika wake atakuwa amepita. Kuna mwanamume mmoja alikuwa katika birika. Sema for the last 38 years, kila maji yakitibuliwa, watu wengine wanapita ndani mbele yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maji yakitibuliwa, malaika yakikuja, watu wengine wamepita mbele yake. Siku moja Yesu akaenda peke yake mpaka pale. Akamwambia, "Man, do you want to get well?" Akamwambia, "Of course. Every moment I wait to step in the water, somebody goes ahead of me." Bwana Yesu asifiwe sana. Somebody goes ahead of me. Nataka niwaambie siri. Kuna njia Mungu anakutana pamoja na mahitaji yetu. Usipojua, utakuwa unategemea, unategea Mungu mlango huu, amepita na pale watu wanaenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uchangamke, uwe tuned in the spirit. Juu ya kwamba Mungu anatenda miujiza kwa njia tofauti tofauti. Ukisikia ni wakati wa kumtukuza Mungu, na wewe kata kazi ndani, mwambie Mungu, naomba na mimi unitendee. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Sijui umekuja kufanya nini hapa leo. Pastor anatuambia kwamba ufunguo ni nani? Ufunguo ni nani? Unaongea ni kama hamkusikia mtumishi akihubiri. Ufunguo ni nani? Usipomwambia Mungu ya kwamba niko hapa, ninataka unitendee. Malaika amekuja, anakupiga. Sio huyu ni pastor. Kwa sababu anakuwa mouthpiece wa Asifiwe sana. Amen. Nilianza kukuuliza hapa, wewe umekuja kufanya nini hapa? Unajua, tunapoenda kwa Mungu, kila mtu ako na shida zake. Kuna watu hapa wana praise Mungu. Kuna watu hapa wanataka Mungu awaponye. Kuna watu hapa wanataka Mungu aponye ndoa zao. Kuna watu hapa walikuwa wanamtumainia Mungu awapatie mtoto, huyu amebarikiwa, amekuja na ushuhuda. These are kind of the desires kila mtu ako nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba ni heri walio na kiu. Ni heri walioko na You want me to do for you? Bwana Yesu asifiwe sana. My brother, what do you want God to do for you? Usinijibu. This is the kind of the question that God is asking right now. Mama, unataka Mungu akutendee nini? Ulikuja kanisani tu kwa sababu it is a Sunday, sina mahali pa kwenda Sunday. Now let us go. Tusikize mtumishi anatuambia nini. Personally, you have nothing that brought you to church. Malaika wa Mungu anazunguka akibariki watu. Utaenda nyumbani jinsi vile ulikuja. Kwa sababu Mungu anataka ukienda kwake umwambie Mungu, ninahitaji nikuone, ninahitaji nikuguse, ninahitaji mabadiliko. You have to show God something. Lazima Mungu umwambie Mungu unahitaji nini. Mungu anaenda kukutana pamoja na hitaji na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko na hitaji na moyo wako? That's what God is going to honor. Hicho ndio Mungu anaenda kuheshimu. Kama una njaa, wewe umeshiba. Watu wengine tunamulilia Mungu hapo, tunamwambia Mungu, we are thirsty, we need of you. We are hungry, we need to be fed of you. Wewe uko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Uko wapi? Umetulia tu. Umtasie Mwenyezi Mungu. Watu wakiruka pale, watu wakipachuka, unakwambia umemwona Mungu. Uko hapa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Malaika wa Mungu akipita, upate uko hapo tu. Ukifika next month, next year, the year has come to its end. You have nothing that you can celebrate God for. Wewe hujaona mabadiliko from January to December. You've been coming to church. Mungu amekutendea nini? Hauna. Hauna. Kwa sababu haujai kuwa na kiu ya Mungu. Haujai kuwa na njaa. You have never missed God. That's why you are able to die. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, Mungu anatafuta watu wa kubariki. Mungu anatafuta watu wako na njaa. Kusudi afanye nini? Awabariki. Mungu anatafuta watu wagonjwa. Ukienda kwake mwambie kwamba God, I'm not feeling okay today. Penetrate in my flesh and heal me. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
God needs people who are thirsty, who are hungry for God. Wanataka njaa yako. Njaa ndio Mungu anaenda kubariki. Kiu, by the way. Nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu? This is a question posed to you. Ni nani atakayekaa katika hema ya Mungu? So kumaanisha hema hii ya Mungu, it is not for everybody, but it is for everybody. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha hivi, nisikilize vizuri. Hii hema ya Mungu, it is not for everybody, kwa sababu inaulizwa, ni nani atakayekaa katika hema yako? Hapo si unaona kuna mchujo unatakiwa ufanyike? Ni nani atakayekaa katika hema yako? So it means it is not for everybody. But on the same way, it is for everybody. Akauliza nabii,
Ni nani atakayefanya maskani yake katika kilima chako kitakatifu?
Ni nani atakayefanya maskani katika kilima cha Mungu kitakatifu? Swali kwako. So meaning this thing is not for everybody. At the holy of holies, it is not for everybody. Verse number 2 akasemaje?
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu.
Asante, tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. First Peter, the qualities of those people who are going to inhabit, who are going to abide in the tabernacle of God. Quality number one ni mtu yule
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu.
Ni mtu aendaye kwa ukamilifu. Sio kila mtu anaenda kwa Mungu tu vile anataka. Hapana. Mungu anataka watu Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu yule atembeaye kwa unyofu. Ni mtu yule ambaye anamheshimu Mungu. Sio kila mtu nakuja kwa nyumba ya Mungu vile unataka. Hapana. God needs a people who are upright. Sasa in the land of Uzi, there was a man whose name was Job. And Job was blameless. And Job was upright. And Job was perfect. A righteous man of God. This is a man who can enter the Holy of Holies. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu ndo mwanaume atakayeingia patakatifu pa patakatifu. Huyu ndo mwanaume atakayemgusa Mungu. Mbingu iseme ya kwamba mtendee na kulingana vile anataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya pili,
Na kutenda haki.
Mtu anayetenda haki. The righteous of God who does righteousness. Hawa ndio wale watu wakiingia katika madhabahu ya Mungu wanasema the heavens. Nimesikia pastor akisema hivi ya kwamba malango yamefungwa, tunaishi maisha ambayo sio yetu. Let me tell you, kwa sababu yako kuishi maisha ya kushindwa haimaanishi ya kwamba Mungu sio mshindi. God is working wonders and miracles for those people who have aligned themselves to the voice of the living God. God is working wonders and miracles. God is healing diseases and complicated, complicated diseases. Kwa wale watu ambao wamesema ndio. Hao watu wanasema siku hizi ya kwamba hakuna miujiza. Nani alikwambia kwamba hakuna miujiza? Miujiza ni wewe hauna. Ni kwa sababu umekataa kumpatia Mungu nafasi yake. Anza kusema ya kwamba we are human, so we cannot be perfect. Mbona Yesu alikuja? Jesus came that he may perfect us. Yesu amekuja kutuwezesha. We are being enabled. Sio kwa nguvu zetu, ni kwa sababu ya neema. Na Mungu ukimpatia nafasi ya neema ndani yako, anakuwezesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kutembea kama simba. Haijalishi hukai simba, lakini kwa sababu aliye ndani mwako ni simba, so you are more than a lion.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu asikudanganye. Kuna injili inaweza kuhubiriwa hapa. Oh, we are human beings. We cannot be perfect. We are human beings. You see, we cannot be like they were. Who told you? Nani alikwambia eti wewe ni mwanadamu? Wewe sio mwanadamu wa kawaida. In as long as you have Jesus in you, you are not a common man. You have a supernatural being in you.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Naanza kutembea tu, you don't know yourself, you cannot tell somebody ya kwamba I'm born again. Jesus Christ is not my personal savior because of the fear of demonic attacks. Bwana Yesu asifiwe sana. Our youth, mnakutana machario watoto hapa, vijana wanawasimamisha, wewe ukamwambia kwamba mimi nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana na Mwokozi katika maisha yangu. I cannot compromise because of immorality. I cannot compromise because of adultery. I cannot compromise because of whatever sin that comes on my way. Why? Because you have hidden the word of God in you so that you may not sin.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. God has given us power. God has given us the authority. God has given all that we deserve with godliness. Hapo kwako unatembea. Mimi nakwambia wewe endelea kutembea kama umeshindwa. Ni kwa sababu haujui ya kwamba kuna mshindi ndani mwako. We have the King in us. We have the Messiah in us. We have Jesus in us. Wherever you are, pronounce Jesus. Wherever you are, pronounce the victory of Jesus. Ni kwa sababu sio wewe, ni kwa sababu aliye ndani yako ndiye ananena. It is not by might, nor by power, but by the Spirit of the living God who operates in us. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mbona tunashindwa? Wakristo, mbona tunashindwa? Hata kukataa dhambi tunashindwa. Hata kuambia mtu ya kwamba that is sin tunashindwa. We are working with companies where things are corrupted, tunashindwa. Na tunakubaliana ya kwamba shetani amechukua, ametamalaki, amemiliki. Hapana. However much the devil has One, you are not one of them. Wewe sio mmoja wa wale ambao wameposesiwa na shetani. Ni kwa sababu kuna sifa ndani mwako. Ni kwa sababu kuna sifa ndani mwako. Wherever you walk, whatever you do, pronounce Jesus. And every moment you praise Jesus. Every moment hata kwenu unapomuinua Yesu, unapoinua madhabahu ya Yesu, mapepo yanashindwa. Hakuna mahali utakuja kutaja hili jina la Yesu eti environment ikae kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninasema ni mtu ni nani atakayeingia katika patakatifu pa patakatifu? Biblia inasema ya kwamba ni mtu yule. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mwaminifu. Ni mtu yule ako na kicho cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu yule. Haleluya. Rakarika masaka baraka. Iko karibu mjazo na nguvu za Mtakatifu. They speak in tongues. How many speak in tongues in here? Bwana Yesu asifiwe. This is something that we need to be celebrating. Haya ni mambo tunahitaji tunasherehekea. You are filled with the Holy Ghost. You are speaking in tongues. Time comes when we need to celebrate in tongues. We sing in tongues. We rejoice in tongues. We tell God how good He is because of the divine favor. Sika makati. Sherehe kusika. Mungu wetu wa ajabu. I am saying this not because hamnielewi. I am giving you an appetizer. Mtu kama anataka kukula anakupatia appetizer. Na wewe utamani mambo kama haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka uwe na matamanio. Akiona ukiwa na matamanio, anakuja anakubariki. Bila matamanio zimekwambia uwezi. Uwezi ukampokea Mwenyezi Mungu bila matamanio. You need to desire God. You need to hunger for God. Halafu akikuona, akiangalia anga yako, akaangalia kiu yako, anakuja, anatuma malaika katikati, anaenda, "Hebu muone yule mama. Hebu muone yule msichana. Ako na nia gani? Ako na kiu gani?" Unakutana pamoja na Mungu. And the moment you encounter with God, your life is not going to remain the same. But you become a new creation of God. You start operating in the spirit, in the supernatural arena. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasemaje?
Asemaye kweli kwa moyo wake.
Anasema ukweli kwa moyo wake. Huyu ndio yule mtu atakayeingia katika patakatifu patakatifu. Huyu ndio yule mtu atakayeingia katika hema ya Mungu. So kuna watu waongo, kuna watu wajanja, kuna watu walaghai hapa ndani, wakiwa kanisani, they want to be blessed of God. You cannot meet God unless muonyeshe Mungu njia zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tumuonyeshe Mungu njia zetu. Mwambie Mungu, "I need you." I need you, God. Mungu akiona kiu yako na ukweli wako, alafu anaendeleaje?
Asiyesingizia kwa ulimi wake.
Asiyesingizia kwa ulimi wake. Kuna watu wako wafitini, wamama wasengenyo. Kwa bro tunajulikana kwa sababu ya masengenyo, si kwa sababu wewe umeokoka. Haujulikani kwa wokovu, au unajulikana kwa masengenyo. Unasikia pastor, eti pastor wa kanisa fulani. Najua kuna Wakristo pia wamekuwa na masengenyo. Wanasikia eti pastor fulani amepatikana na noma. Wanakuja wanaona wanasema kwamba yeye watu ni watu wacha sisi tunaomba tu. Sisi tunasengenya, tunawaombea. Hapana, hiyo ni masengenyo. Achana na hizo vitu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Asiyesingizia kwa ulimi wake.
Asiyesingizia kwa ulimi wake.
Wala hakumtenda mwenziwe mabaya.
Bwana asifiwe sana. Ikiwa watu wengine wanatenda wengine mabaya hata hawajui kama watenda wengine mabaya. Yaani unasengenya mtu ama unapelekea mtu neno la uongo mpaka roho ya mtu inavunjika, mpaka kazi ya mtu inasimama. Na uko hapo comfortable na you are a member of the World International Church. Yaani uko pale unatembea pale na kiburi ya kwamba mimi kanisa yangu the Word of International Church. Na watu wanafutwa kazi juu yako. Ndoa za wenyewe zinavunjika kwa sababu yako. Na unasema ya kwamba unaingia katika patakatifu pa patakatifu. Unafanya sio yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea, mami.
Wala hukumsengenya jirani yake.
Utasirudie hiyo. Wala hukumsengenya jirani yake. Ehe.
4. Machoni pake mtu asiyefaa hudharauliwa.
Yaani huwezi ukampenda mtu mwenye hafai kwa Mwenyezi Mungu. Mtenda dhambi.
Sio kama huyu jamani mwizi. Halafu tuko na urafiki na yeye. Hata mkitembea na yeye, ndani yako kuna kitu kinakuuma kwa sababu yake. Hata tukiishi katika ulimwengu, kwa sababu sisi tumeokoka, we are not happy because of the way things are running in this world. We are not happy. Why? Because our destination is above. We have been called. We have been chosen. We have been selected. We have been set apart for the love of Jesus. This is something that you need to be proud of. Wewe umetengwa, wewe umechaguliwa. Na ndio come out from among them because you are chosen one of God. Come out from among them.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na uko hapo unajua unasema sisi sote ni wenye dhambi, hakuna mtu mkamilifu. Sasa tunaenda hivyo. Hujaokoka wewe. Unamhitaji Yesu mara ya pili.